Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Makambi ndio yanaisha hivyo marahaba. Ninaanza na maswali. Huyu anasema, samani mama, naomba namba yako. Haya, andika. Andika 0785 0785 65 00 08. Airtel ya 85 65 000 8. Voda ya 54 07 54 63 27 63. Usinitumie message. Message unanitumia ndefu, alafu unataka nikujibu kwa message, siwezi na watu wengi. Nipigie muda wowote, lakini uwe unawaza kwamba muda huu atakuwa na Urio, usinipigie. Nina swali, vipi kuhusu kama una mchumba anakuita mke na hamjafunga ndoa? Tusaidie vijana kwa hilo. Hayo ni majina yale matamu tu anayokuita. Ni majina tu ameamua kukuita mke wake to be. Sioni shida, lakini sasa msifanye yale ya mke na mume tuliojifunza hapa. Akikuita mke wangu to be sawa, lakini yale ya mke na mume yale marufuku. Ni anatamani tu kukuita majina mazuri mazuri, akuite tu. Kama ambavyo hata sisi wenyewe wanandoa. Jamani, usimuite mkeo mama fulani. Hiyo imetokana na Adam. Biblia inasema pale mwanzo alipoanza tu Adamu alimuita mke wake mfupa na nyama yangu. Akasema sasa huyu ataitwa mwanamke kwa kuwa ametwaliwa kwangu, na anasema ni nyama na mifupa yangu. Baada ya dhambi akambadilisha jina, kama mnakumbuka. Anasema sasa ataitwa mwanamke kwa kuwa yeye ndiye mama yao wote walio hai. Kwa hiyo wanaume wakiita wake zao mama fulani, wamejifunza kwa baba yao Adam. Eti mama fulani. Uelewi ubaya wa kumuita mkeo mama fulani. Fikiria kwamba mmekosana. Ukimuita mama fulani inavyo sound, alafu na wewe unamuita baba fulani kama jirani vile. Yaani wewe baba John wewe, yaani kama jirani hivi. Lakini hebu ona umuite mumeo au mkeo sweetie. Wangu namuita honey. Sweetie. Hebu fikiria, yani wewe sweetie jamani, yani hainogi ugomvi hauji eh? Yani haunogi ugomvi wala mwezi kugombana. Umuite, yani wewe Lazizi umenikosea, haiji, unaona? Acheni kuitana itana majina hayo, mnajizeesha bure hapa. Unaona kama jirani yako, yani jirani wanamuita Mama Joni na wewe mwenyewe unaona unamuita Mama Joni. Ha? We. Ndoa ni takatifu, watoto ni baraka. Kwa nini mwanamke akipata mimba anamchukia mume aliyempa hiyo mimba? Eti ni kwa nini? Eh? Ni kwa nini? Huwa inatokea. Mimba nyingine zinakataa, inatokea. Wangapi wa mama imewatokea? Ndiyo. Yaani mimi wangu nilikuwa nahamisha taulo lake, naenda kuliweka mbali. Linanuka vibaya sana naliona. Kwa hiyo naliweka mbali. Na mimi mimba zangu zote natapika sana. Kwa hiyo natapika, unajua kutapika? Akinisogelea natapika. Lakini nilikuwa nampenda. Ila sasa ndio hivyo, na nilikuwa namwambia jamaa yangu, wewe mgeni tulia, mimi nimpende jamaa yangu. Kwa hiyo huwa inatokea, lakini usi entertain sana. Hebu jilazimishe kumpenda. Yani hivyo. Na we baba uelewe sasa. Jikombe kombe kwake, maana ndio malezi ya watoto hayo. Samahani. Kutokana na ufafanuzi mzuri wa maandiko kupitia swali la mwanafunzi mwenzangu juu ya pete, mimi naomba ufafanuzi mzuri wa fungu hili Luka 15:22 la mchungaji hilo. Ni pale ambapo mwanampotevu aliporudi, baba yake akasema mpige nini na pete kidoleni. Sasa kwani ile ilikuwa pete ya harusi?
Ile pete alikuwa na ile pete waliokuwa navaa wao ilikuwa na muhuri na cheo na jina. Kwa hiyo alikuwa anampa mtoto wake mamlaka, cheo, kwamba pamoja uliasi na kupenda. Sawa, eh? Inaonesha vile ambavyo Baba wa mbinguni anatufanya, pamoja na kuwa tunamkosea mara nyingi, lakini kupitia Yesu Baba ametupa mamlaka ya kutawala. Anasema tutawahukumu malaika. Kwa hiyo sio pete ile. Na kale ka ushuhuda kangu. Haya, sikia. Nimevaa pete kwa miaka mingi mpaka kidole changu kikawa chembamba. Hata net event ya hapa nilikuwa ninayo. Na nilikuwa naulizwa sana kuhusu pete. Ninajibu kabisa kwamba asili yake ni upagani, na nawafundisha watu ubaya, lakini mimi ninayo. Nilikuwa naivua, ni pure gold. Alafu ilikuwa imeandikwa huku ndani, I love you, I love you, I love you, I love you. Naivua na kasi siku mbili tatu naivaa tena. Ikafika mahali inanitesa mimi mwenyewe. Nataka kuivua lakini siwezi. Naivua nairudia. Siku moja tuko kanisani, mchungaji, mimi wachungaji wengi sana marafiki zangu. Mchungaji Sinda mstaafu alikuja kanisani kwetu, tulikuwa na semina. Mimi nimekaa mbele kama hivi wanakwaya. Wakati kule yeye anaendelea na semina, mimi huku moyoni nina ugomvi. Baadaye nikamwambia Mungu ninayekutumikia, ninakuomba leo iwe mwisho. Hii pete kama sio mpango wako, watoto wako tuivae na itanikosesha uzima, ninaomba leo iwe mwisho. Naomba uichukue. Watu wa Mungu, nikaivua. Nilikuwa na pochi yangu ndogo, nikafungua zipu ya kwanza, zipu ya pili ndani, nikaweka ile pete. Ibada imeisha, tumerudi nyumbani, hakuna aliyenipokea pochi, ni mimi nimeweka chumbani ile pochi, nikasahau siku 4. Nikakumbuka pochi yangu, pete yangu nivae. Nimeenda kuitafuta mpaka leo haipo. Na nimemwambia Baba, bado mengine ninayo, endelea kuyatoa yote yaishe. Nataka niwe msafi. Nimewambia Ukristo ni ngazi, tunapanda. Sisi hatusemi kama wale wanaosema niliokoka tarehe 2 mwezi wa huo sijui lini. Miaka 20 na mwaka 2001 mara ya mwisho nilikuwa na nywele ndefu mpaka hapa, na mume wangu anapenda nywele. Nilimwambia naenda kukata, akakataa, nikambembeleza naenda kuzikata. Nilikuwa mjamzito wa mtoto wa mwisho. Mwaka huu nilisema ngoja nizirefushe tena, na zangu zinakuwa haraka sana, mwezi mmoja tu mimi nabana, kwa sababu kila baada ya wiki 2 napunguza nywele. Nilipojiangalia kwenye kioo nikaona nakuwa mbaya, nikazikata tena. Nami nina amani kukaa hivi nilivyo. Kwa hiyo hata wewe mwambie tu Mungu atavipukutisha kimoja kimoja. Mwenzako bado namwambia Mungu vipo, endelea kupukutisha, endelea, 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 kwa sababu Ukristo ni kukua. Vipi ukizaa mtoto wako ana miaka 2 na hatambai? Huyo si abnormal eh? Na sisi kwa Mungu ni hivyo. Kiroho lazima tukue. Yaliyotutumbua jana, mwaka jana ulikuwa unakula zaka, mwaka huu zaka sio shida kwako. Ulikuwa unachelewa kwenye ibada, sasa sio shida tena. Baba ulikuwa na mvulana, ukiona wamama wa watu wanapita, shingo unakata feni, na sasa wakipita kama hajapita kitu. Hivyo unakuwa. Kwa hiyo tukue watu wa Mungu, Mungu atusaidie. Wanaume wengine wanawakataza wake zao kwenda kwao. Yaani akishaoa huna ruhusa ya kwenda kwenu, hata kama kuna msiba, ugonjwa, harusi, hata michango ya familia, lakini kwao anapapendelea. Mume kama huyo naweza kuendelea naye hata kama nina watoto naye? B, mavazi hakupi, kila siku anasema hela hana, na ana kazi nzuri na ni mshiriki anayeaminiwa. Je, nimuweke kwenye fungu gani? Umuweke kwenye fungu la Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 8. Hili ni lipagani kama mapagani mengine. Waislamu wanamuita huyu ni kafiri. Kafiri, mtu asiyomjua Mungu. Mwanamke ni kitu cha kutunza. Hutunzi mkeo, unamtunza nani?
Kila siku huna hela, sasa unaenda kufanya nini kazini? Alafu huna hela kwa nini? Yaani mwanaume kwa nini? Hiyo ni tabia gani? Jamani wanaume, mnapotuoa haina maana sisi ni mali yenu, kwamba sasa tumepoteza uhuru. Umenioa ni kweli, lakini mimi kule ni kwetu. Ni lazima wakifiwa niende, tukifiwa niende kwa uhuru, na mimi nichange michango kule nikiwa na wewe mume wangu. Mwanaume wa namna hiyo asikie, aache. Hiyo ni tabia mbaya. Uache kabisa tabia ya ukafiri hiyo. Unamtesa huyu mama. Ndio wale niliosema akisimama hapa mbele, wamama wengine wanasema jamani mama fulani, lakini kumbe hamna kitu. Muangalie kwanza kama namuona na suruali lake. Wachungaji hutufundisha jinsi ya kutafuta wenzi. Je, wachungaji hupata ugumu wa kutafuta wenzi kama sisi? Na je, hutumia mfumo gani kuchumbia kuanzia hatua ya kwanza hadi ya kukubaliwa? Swali la kwanza. Swali la pili, kwa nini mabinti wengi hutamani kuolewa na wachungaji ingali wana tabia zisizofaa? Ila ni kweli, zamani mabinti wengi walisita kuolewa na wachungaji kwa sababu walijua akiolewa na mchungaji na yeye anakuwa mchungaji, sivyo? Wa sasa hivi kupitia na wamama wachungaji wa sasa wengineo wanaona kumbe imo tu, si ndio? Kumbe naweza nikaja na rasta zangu mama mchungaji. Kwa hiyo kila mtu anatamani awe mama mchungaji. Ukizingatia tunawaheshimu na Mungu anawabariki, wanakuwa maisha mazuri. Kwa hiyo ndio maana wanapenda, wana uhakika wa maisha na hawaoni tena ugumu. Halo, hili la kwanza naomba nyie wenyewe mlikuwepo. Mchungaji njoo ujibu hili swali. Ulivyomchumbia Nyange, njoo useme hapa. Ulipata ugumu? Huyo bado hajafanikiwa, simtaki, nataka nyie mliofanikiwa. Haya, mmoja wapo njoo jibu. Huyo bado hajafanikiwa huyo. Binti yule anaweza kagairi muda wowote. Hili swali la kwanza.
Okay. Nafikiri huenda limeulizwa kwa sababu haya, jamani, Bwana asifiwe. Sasa mimi wa kwangu ni siri, maana tulikuwa chuoni wote. Kwa hiyo hapa Dodoma ilikuwa nyumbani, lakini kwa masomo tulikuwa pamoja katika chuo kikuu cha Arusha. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kufahamu, ila nafikiri taratibu za namna ya kuchumbia zinafahamika vizuri kabisa kikanisa, kwamba unatafuta mkishaelewana. Na uzuri wa kina mama au mabinti wanajuaga mtu ambaye yuko serious, wanaelewa kwa kutazama. Yani kwa kutazama wanajua huyu mtu sio mbambamba, yani sio muongeaji. Wanaelewa vizuri, wana kodi zao. Kwa hiyo tu niseme kwamba kuwa profesa, kuwa mchungaji, kuwa mzee wa kanisa haiexclude kwenye ule utaratibu wa kawaida wa kuchumbia. Ila tu niongeze kwa kusema tu kwamba unapokuwa umedhamiria ni vizuri pia ukaamua kabisa kwa dhati, maana professional ya kichungaji ni tofauti na professional zingine. Hii inahitaji wito zaidi na inahitaji movement zaidi. Utahama kutoka hapa kwenda hapa, panahitaji wito zaidi. Kwa hiyo pasije pakatamanisha tu watu kana kwamba ni professional ya kawaida. Inahitaji maombi, kutiana moyo, lakini pia kujitoa kuliko kwingi zaidi. Sasa namna ambavyo mtu anapata Bunga alivyompata wa kwake ni tofauti na mzee Mshora, ni tofauti na mimi, ila taratibu zinabaki kuwa ni zile zile.
Amina. Kwa maneno mengine, na wao ni wanaume wanapenda vile vile. Kwa hiyo akiona mtu ambaye roho lake limemdondokeamo, na yeye anamwambia kwa lugha gani ndio anajua yeye. Huyu anasema hivi, ni halali kweli kutoa damu na kumpa mwingine? Na kama ni halali, Mwanzo 9:5 inamaanisha nini?
Hata Walawi 17 fungu la 14. Naomba mtu afungue haraka asome hayo mafungu. Mambo ya Walawi 17:14, mwingine afungue 9:5 Mwanzo. Tayari? Soma.
Mwanzo 9 fungu la 5, neno la Mungu linasema, hakika damu yenu ya uhai wenu ninaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu.
Walawi hiyo, soma mambo ya Walawi 17:14.
Walawi 17.
14.
Walawi 17 fungu la 14. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa uhai wa kila kiumbe uko katika damu yake, ndiyo nitakaoagiza wana wa Israeli, msile damu ya mnyama wa aina yoyote, kwa kuwa uhai wa kila kiumbe ni damu yake. Yoyote atakayeila atatengwa, atatengwa. 15.
Hiyo hiyo. Fungu lile la Mwanzo 9:5 anasema linamaanisha lini? Linamaanisha usiue bila sababu, yani usiue mwanadamu, lakini pia usiue mnyama bila sababu. Na tuwafundishe watoto. Mungu ameumba viumbe, kila kiumbe kina kazi yake. Na hiyo hatuwafundishi. Mtoto anaona paka anapita anapiga. Ndicho fungu linachosema, usiue mwanadamu mwenzako. Ili la pili, mambo ya Walawi, tumekatazwa kula damu. Ile wale ndugu zangu wale, kile tunachokulaga kile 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 tusile. Na Mungu yuko, yeye ndiye aliyeumba, anajua magonjwa mengi yako kwenye damu. Mungu anakataa tusile na damu, tusile mnyama na damu yenyewe, tusile damu. Na ndio maana Israeli wanajua wao sana, wakichinja mnyama wana namna wananing'iniza mpaka damu yote inatoka. Sisi wengi ili iwe tamu tunachinja na damu inaingia humo humo, wengi hawajui kuchinja. Kwa hiyo hapa tumekatazwa tusile damu, na hii usiue, usiue kiumbe. Hata we umemuumba kwani usimuue bila sababu yoyote. Ndio maana yake. Sasa lingine anasema hivi, naulizia tendo la kula mwili. Okay, kabla ya hapo sasa anauliza ni halali kutoa damu kumpa mtu mwingine? Ndiyo, haya mafungu yote mawili hayaelezi juu ya mimi kukupatia damu wewe uliye mgonjwa. Hayana maana hiyo. Yana maana usiue, yana maana usile damu, usile nyama pamoja na damu. Wale tuliozoea makabila yale, unajua. Iliniwia shida sana nilipozaa mtoto wa kwanza kwamba lazima utengenezewe hicho, lakini mimi sijala na walinielewa sijala hiyo kwa sababu haitakiwi kula. Kule kwetu hata kuku akichinjwa anakingwa, wanaikinga wenyewe, wanaita nini? Daho. Wanaikinga, wanaila. Sio, hatupaswi kula. Kwa hiyo kumpa mtu damu ndiyo, kwa sababu unamsaidia ili apone, hiyo ni sawa. Nauliza tendo la kula mwili wa Kristo na damu yake kwa ukumbusho wake ni halali kufanya muda wowote au ni mara moja kwa mwaka karibu na Pasaka? Walau mara moja, ungama dhambi zako, maana inaendaga na kula Pasaka. Hapana, mara moja hapana, na kila siku pia nayo hapana kwangu. Kwa nini hapana? Lile ni tendo takatifu, anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo pia mnapokula kila siku hamtaona kama ni kitu cha maana, mtazoea. Ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato wenyewe tunafanya kwa robo mara moja. Ina maana kwa mwaka tunakula mara ngapi? Mara nne. Na uliyeniuliza hili swali, hakikisha kanisa ambalo uko karibu, nenda ushiriki ukisikia. Kwa sababu sisi, ikiwa mtu ni Mlutherani, mtu ni Mkatoliki, kule kwao anashiriki, akija kanisani kwetu pia anaruhusiwa kushiriki.
Kwa hiyo hakikisha unaenda kushiriki, ila kukaa mwaka mzima hapana, maana tunakula mkate, tunakunywa na divai kwa ukumbusho wa kufa na kufufuka Bwana wetu. Mungu atubariki. Niliahidi nafundisha nini leo? Malezi ya watoto. Haya, tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru. Tunaomba tena mwalimu wa kweli Roho Mtakatifu atufundishe kwa jina la Yesu, amina. Malezi ya watoto. Watoto ni zawadi wanayopewa wanandoa baada ya kufunga ndoa yao. Katika Mwanzo 1 fungu la 28, Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Nalipenda hili fungu sana. Tumeumbwa na Mungu, tumepewa mamlaka ya kutawala. Lakini angalia, mpaka mbu, kidudu kidogo mbu kinatuua. Tumepewa kutawala. Tumepewa sisi wa kutawala viumbe, kutawala. Kumbuka kuwa sio lazima uwe na watoto. Hiyo ni zawadi tu, na anayeitoa ni Mungu. Sio lazima uwe nao. Halo? Sio lazima uwe na watoto, sio lazima. Watoto ni zawadi tu Mungu anayoitoa kwa wanandoa. Unaweza ukawa na ndoa tamu, takatifu, yenye furaha bila kuwa na watoto. Maisha yangu nimejizoesha hivi. Ikitokea kwamba kitu fulani sina, basi naangalia mwenye hicho kitu, alafu hicho kitu chenyewe kibaya. Huna watoto, angalia wale ambao wana watoto ambao usingetamani kuwa naye. Nikisema hivyo mnaelewa, sitaki kutaja. Yaani si mnaona kuna watoto ambao mzazi hana amani na hawezi kusema ana watoto. Wewe uliyekosa farijika, na Mungu anakuahidi kwamba utakuwa na watoto wengi sana kuliko mwenye nao. Tunasoma katika Mwanzo 30 na fungu la 2. Hapa ni pale ambapo Raheli alimwambia mumewe Yakobo, nipe watoto mimi. Na Yakobo anajibu hivi, Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Mungu ndiye mwenye uwezo wa kukupa au kuzuia. Mnaweza mkaishi kama nilivyosema hata bila kuwa na watoto, maana hatuoani ili tupate watoto. Jana nilisikia hapa wengine wanasema naoa ili nipate watoto. Kwa hiyo ndio aina hiyo kwamba usipopata watoto unaachana na mkeo, si ndio? Hatuoani ili tuzae, hapana. Yaani kama umeoa ili mkeo akuzalie watoto, basi umeoa kiwanda cha kufyatua watoto. Tunaoana kwa sababu tunapendana na tunahitajiana. Nimemkubali Urio kwamba niliona nikiishi na yeye nitafurahi. Sawa eh? Mchungaji jana umefundisha sana hiyo, Mungu akubariki. Ni kwamba yani watu wanaooana wanatakiwa waoane wakiwa pipa na mfuniko. Funiko yani unafunika hivi, Unafiti kabisa. Kwa hiyo hatuoni ili tuzae watoto, hapana. Hao ni zawadi. Wanaweza wakakosekana na mkaishi kwa furaha. Kama tunaoana ili tuzae watoto, haya wale ambao watoto wamekuwa, mbona bado tupo sasa? Mchungaji Bunga, si watoto wote wameondoka, mbona bado mmeng'ang'aniana na yule mama? Kama mlioana kwa ajili ya watoto, sasa si muachane? Hapana, watoto ni zawadi, wakija tunashukuru. Na nikwambie, siku hizi za mwisho, heri ya matumbo yasiyozaa, maana wanahangaika na mioyo yao tu. Wale wenye watoto, kuna wazazi wengi watakosa mbingu kwa sababu tu ya kuwa na watoto. Ukiwa na watoto, una wajibu wa kufanya juu yao, kuwalea kwa kicho, ukiwaonesha njia ya uzima na kuwapatia mahitaji yao yote ya msingi: elimu, malazi, chakula, mavazi, maadili na kadhalika. Na tunaposema elimu, tunamaanisha elimu ya kimbingu na elimu dunia. Katika Mithali 22 na fungu la 6, Tumelizoea fungu zuri, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Ukisoma kwenye tafsiri mbalimbali, mlee mtoto katika njia impasayo, kule kwenye Kiarabu inamaanisha umfanye vile unavyotaka wewe na asiwe na uchaguzi zaidi ya wewe unavyotaka. Na wazazi wengi katika kulea wanajikwaa. Wengi wana teach watoto badala ya kutrain up. Kuteach ndio wazazi wengi wengi wengi, hata wewe uliokaa hapa una teach watoto wako. Ukiteach utaambulia patupu. Kumbe kuteach na kutrain up ni tofauti. Angalia hapa, mimi nina teach. We Joni, chukua kitambaa nenda kaweke pale kwenye ua. Nimemwambia akaweke wapi? Kwenye ua, si ndio? Mtoto anaweka. We mjinga, nitakuchapa wewe, sijakwambia uweke hapo. Anatoa mtoto, anaweka tena wapi? Jamani, hapa si kwenye ua? Au hili sio ua wenzangu? Mtoto anaweka huku. Lakini nilipaswa nimtrain mtoto wangu, chukua kitambaa uweke kwenye ua, angalia mimi naweka. Haya, chukua na wewe nenda kaweke. Katoto kanakuja kanaweka huko, una train up. Kuteach ni kwa nadharia, lakini kutrain up kwa vitendo, na watoto wanajifunza kwa vitendo zaidi. Ndio maana hata walimu shuleni wanashauriwa watumie vitendo ili watoto waelewe zaidi. Sasa tulio wengi tunawaambia watoto wafanye vile ambavyo sisi hatufanyi, na watoto wao wanaangalia baba na mama wanavyofanya, na wanaangalia wale wanaowazunguka. Siku moja tutadaiwa watoto mbele za Mungu. Hivyo tuwalee na kuwasaidia ili wawe raia wa mbinguni. Yeremia 13:20, inua macho yako ee Jerusalemu, ukawatazame hawa wanaokuja kutoka kaskazini. Liko wapi lile kundi nililokupatia? Katika hao wanaokuja, katika hao wanaoenda mbinguni, wewe kundi lako liko wapi? We baba na mama, katika hao wanaoenda mbinguni na familia zao, wewe wakwako wako wapi? Utaulizwa siku moja. Tunasoma Kutoka 10 na fungu la 9, ndilo hilo hapo. Musa anasema, anajibu, anasema tutakwenda na vijana wetu. Anatanguliza vijana. Anatanguliza vijana kwa sababu hao Farao anawahitaji sana. Anawahitaji kwa ajili ya manufaa ya nchi yake, wakati hao wanahitajika pia sana kwa ajili ya manufaa ya mbinguni. Kwa hiyo anasema, anatanguliza, atangulizi wazee. Anasema tunakwenda na nani? Vijana. Na sisi wazazi, kanisa, tutangulize vijana. Ndio maana naumia nikiona vijana hawaeleweki, wananyoanyoa viduku. Unanyoa kiduku kweli we mtoto wa Mungu? Wapi? We hujui kwamba kunyoa viduku unajiwekea roho ya kizinzi, ya kiasherati? Na wanyoa viduku vizinzi vizinzi vinaharibu haribu watoto wa watu. Waangalie kwanza. Kwa hiyo Musa anajibu kwamba tutakwenda na watoto wetu na vijana wetu. Je, watoto wako wana hali gani kiroho? Watoto wameliacha kanisa, unachukua hatua gani? Mkiwa na changamoto yeyote mnafunga na kuomba. Kwa nini hamfungi na kuomba kwa ajili ya watoto wanaoelekea kuasi au kupotea kiroho? Watoto wanahitaji uangalizi wa karibu sana wa wazazi wao au walezi wao. Mtoe mtoto wako wakfu tangu akiwa tumboni, mkabidhi kwa Bwana ili Bwana akulelee mtoto wako. Na Bwana ametuahidi kutulelea watoto. Katika Isaya 54 na fungu la 13 anasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Wazazi, hili fungu lina maana kubwa sana. Watoto wanaofundishwa na Bwana huku mioyoni, wanafundishwa huku ndani, hawa watoto hawatakuwa na tabia za ajabu ajabu. Lakini anasema amani ya hao watoto itakuwa nyingi. Hivi amani ya mtoto itakuwa nyingi kama hana shughuli ya kufanya? Hapana. Mungu anatuahidi nini? Kwamba watoto wetu pia watastawi.
Sasa anaposema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, kuna watu wana mawazo yako hivi na huwa nawasikia. Unaweza ukalea watoto wako vizuri na mmoja akapotea tu, hilo fungu unalipata wapi? Anasema na watoto wako wangapi? Una sita, wanakuwa wote sita. Sawa? Hilo fungu la kwamba watoto wanapotea tu hata ukileaje, we umelitoa wapi? Kila mtu anaishi vile anavyoamini. Unavyoamini ndivyo unavyoishi. Ikiwa unaamini kwamba ili uwe Mkristo mzuri uwe maskini maskini, umepatia. Utakuwa mbinguni utaenda, lakini utakuwa maskini maskini kwa sababu ndivyo unavyoamini. Ukiamini kwamba una watoto watatu, basi mmoja anaweza kupotea, umepatia, mmoja atapotea. Neno la Mungu linatuambia wazi, nitabariki uzao wa tumbo lako. Wazazi wangeamini hili jambo na waanze kulea watoto wao wakiwa tumboni. Mtoe mtoto wako wakfu, mkabidhi kwa Bwana. Kanisa letu la Waadventista wa Sabato lina programu nzuri sana kwa malezi. Mpeleke darasani kwake tangu akiwa tumboni. Mpeleke, nenda kwenye hizo programu, mnunulie miongozo ya kujifunza kulingana na umri, mshonee sare za vyama na kumpeleka kwenye mafunzo kama yanavyoagizwa. Jamani, zamani ASA ilikuwa na nguvu sana. Nina ushahidi wa wachungaji walio na nguvu sana ambao wametokea ASA. Mchungaji Halidi aliongolewa na vijana, miongoni mwa vijana wangu wakiwa ASA. Akina Joshua mchungaji ana nguvu, wametokea ASA. Vyama vya kanisani, unavaa vizuri baba na mama, watoto hata kumnunulia sare za PF ununui. Adventurers uniform mtoto hana. Unakaa na mtoto kwa watu wazima na uendi kwenye darasa lake, hujui unachofanya, hujui. Ungeogopa ukishika mtoto mkononi kwa sababu hujui umebeba nini. Unajua umebeba nini? Hivi hawa wachungaji hapa wazazi wao wangerudishwa tena kuwalea, unafikiri wangewalea kwa kunyenyekea kiasi gani? Unakumbuka? Hivyo wangewaleaje? Lakini wewe watoto hao unaacha. Lea mtoto, muombee kabla hajatungwa. Ombea watoto wako kabla hawajatungwa. Mchungaji unaenda kuoa, anza kuombea uzao wako na udai ahadi za Mungu. Kuanzia huko hajatungwa, anza kumuombea. Lakini mara tu mimba inapotungwa, unaanza kumlea, unazungumza naye. Baba na mama wazungumze, baba papase tumbo aseme nalo. Wanapoenda kanisani, mama mwambie mtoto, sasa tunaingia kanisani, kanisani hatupigi kelele, ukatulie mwanangu. Mwimbieni nyimbo zake. Nikiwa na ujauzito wa mtoto wa mwisho, nilisema nifanye experiment ili watu waone. Nilichagua nyimbo mbili nazipenda sana. Kwenye darasa la watoto naruka nafanya vile vile. Musa ndani ya kitenga na gari moshi. Kwa nazipenda. Mtoto alipozaliwa nyimbo nyingine hazijui, ila hizo mbili anazijua. Ukiimba na changamka, watoto wanaelewa. Alioko huku ndani anaelewa. Huku ndani analia, anacheka kupitia mama. Usiwe na huzuni muda wote. Baba, wakati huo ni wakati wa kumpenda sana mke wako. Akikwambia naomba maembe Tanga, usiende kuleta embe dodo. Na wababa huwa wanafikiri kwamba tunafanya kusudi. Wababa wengi hawajali, na mtoto anaanza kudhurika wakati akiwa tumboni kupitia mama. Mama anakuwa na huzuni muda wote, baba anamsukuma sukuma. Baba, mama amekupikia chakula, mjamzito amekutengea na watoto mnakula, na yeye hali wa baba wengine anauliza mkewe, we vipi huli? Mimi sijisikii kula iko chakula sikipendi. Haya, baba anaendelea kumega matonge kama anatupia mbwa. Baba alitakiwa afanye nini? Sasa mke wangu, ungependa ule nini? Eti wa mama, mimba wewe inataka baga? Hapana, si ndio eh? Muulize sasa, unataka ningepata kandizi kakuchoma. Unaenda baba kutafuta ndizi ya kuchoma, unaileta. Na huyu mama anakula anafurahi, na mtoto anafurahi.
Leeni mtoto wenu pamoja. Lugha ya matusi hazifai. Programu za TV zisizofaa. Shule ya kwanza ya mtoto yeyote ni pale nyumbani kwa wale wanaomzunguka mtoto wako. Mama, jitoe wakfu kwa ajili ya mtoto wako kwa Bwana. Muda wangu uliliwa sana na sasa umeisha. Naonaga kama matangazo yote yanakujaga kwenye kipindi hiki, na sasa ndio sijafika mahali, hata nusu saa haijafika. Kengele zote mbili tayari. Hiyo kengele eti ni ya nini? Umesikia kengele hiyo ni ya mwisho. Sasa msile tena, na dakika sina tena nyingine, nina mchana. Tafadhali mchana kipindi changu kinaanza saa ngapi? Mmekula dakika zangu ndio nimeona. Dakika 5. Haya. Mama, jitoe wakfu kwa Bwana kwa ajili ya mtoto wako. Angalia programu anazoziangalia. Watu wanaoachia watoto wenu, mnaoachia watoto wenu, jiulize wana tabia gani? Jitahidi kuwapenda watu wanaoishi na watoto wako. Unakuta mtoto hana tabia ya mama wala hana tabia ya baba, ana tabia ya yule anayekaa naye. Bahati mbaya mama una gubu la ajabu. Miezi 6 msichana anaondoka. Alikuja kutoka kule kwetu kule Iringa kule. Ana hasira, watoto wanakuwa na hasira za dada, maana ndivyo anavyowafanyia. Unachoweka kwa mtoto ndicho kinachotoka. Kwa hiyo umeleta kutoka Iringa, ana hasira na watoto wanapata hasira. Baadaye ukaleta tena kutoka kule Pwani, ni anaweka tu nini? Nyimbo, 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 nyimbo za kucheza. Kitoto kidogo lakini unakiona na chenyewe kimo, kimeshapata, ameweka tabia. Unaleta mwingine tena sijui kutoka wapi. Tabia ni hizo. Sikia, tangu siku ya kwanza mtoto anayozaliwa, tunasema unaweka ujenzi, unaweka tofali la ujenzi wa tabia ya mtoto. Kwa maneno mengine, kila unachomfanyia mtoto wako kina athari kwake, iwe nzuri iwe mbaya. Kila unachomfanyia mtoto, unavyomsemesha, unavyomvisha, unavyomlisha, kila unachofanya unaweka tofali la ujenzi. Miaka 7 tofali linakamilika, yani nyumba inakamilika. Kinachobakia ni finishing. Na wataalamu leo wameenda mbali kwamba tabia ya mtoto inajengwa miaka 3 tu. Utii wote unawekwa, ambako wamama wengi hawana mpango na huo muda. Wamama wengi wanafanya hivi, wakinyonyesha watoto, anampa tu mtoto ahangaike mwenyewe, apambane na hali yake, na mama huko anafanya nini? Anachati. Unatengeneza mwanadamu wa ajabu mpaka utashangaa. Wakati wa kunyonyesha, acha kila kitu. Wamama, mtoto akinyonya anaangalia wapi? Anatafuta nini? Anatafuta bonde ambayo haipatikani kwingine isipokuwa kwa mama. Mama, acha kila kitu, usizungumze, muangalie, tabasamu, mpetipeti mtoto wako. Hivyo tu unatengeneza mwanadamu makini wa maana. Mnyonyeshe miaka 2. Ikitokea kabla ya miaka 2 umepata ujauzito mwingine, tulia, kula vizuri, ushibe, mnyonyeshe mtoto. Yale maneno kwamba ukinyonyesha anaharibika sio kweli. Ukiachisha ziwa ndo anaharibika. Sawa? Kula ushibe, mnyonyeshe vizuri tu, nyonyeshe mtoto wako, uwe na amani. Huyu anakuwa na huyu ananyonya. Utakapopata yule mwingine, lile la njano ndo anyonye mwenyewe. Huyu mtoto mchanga, la njano mnyonyeshe mwenyewe mchanga. Baada ya hapo unaweza ukaendelea kumnyonyesha mpaka unavyotaka. Mtoto anayenyonya ni kinga ya magonjwa ya chini ya miaka 5, lakini inatengeneza mtoto akili yake vizuri. Kwa hiyo wamama wanyonyeshe. Lile wazo kwamba ukinyonyesha maziwa yanalala ndio liko kinyume. Ukinyonyesha muda unaostahili yanakaa vizuri. Kwa hiyo nyonyesha watoto wako, usiache kuwanyonyesha. Lugha ya matusi usitumie mbwa wewe. Ukimwambia mtoto mbwa, ina maana huyu mtoto amezaliwa na nani? Na mama mbwa. Kwa hiyo siku moja akikuita mama mbwa usimchape. Wewe ni mama mbwa na mumeo ni baba mbwa. Jui wasichana hawatuambii.
Nitaendelea mchana na somo la malezi ya watoto. Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa kutupatia nafasi ya kipindi hiki. Tunakushukuru kwa kutupatia uzao. Tunaomba tuhekimishe kwa ajili ya malezi ya watoto wetu. Na wale ambao hawana, ikiwa ni mapenzi yako, wapatie kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina.